Jezi za kuchezea mpira kwenye kabila letu la Kinyarwanda. Sasa kama na swala na hilo watu hawakulishikilia vizuri. Mantapala TV, karibu kwenye Mantapala TV ikipatikana kutoka Zambia. Basi niite jina langu Miss Maguduro, mtoto wa Mama Shura. Basi niko kwenye media yetu ya kuja kupeperushia masafa, lakini leo niko na mwanangu ambao nimemtembelea leo, mchezaji wa Urafiki. Sasa tumetembea leo kwa sababu ya mawili matatu, kwa sababu tuongee siku ya leo. Nimemkuta hapa tupige story mawili, au sio? Bwana Chanja Pepe, karibu sana kwenye media yetu.
Asante sana.
Na nimeshukuru sana kukutana na wewe.
Ya.
Yeah. Tumeona timu Urafiki sana imevuma sana hapa kwenye kambi na ina trendi sana na kuna skendo ambazo zinaenda za ukali sana, au sio?
Ya, ndio hivyo.
Lakini leo unajua story gani ambayo nimekutembelea sana baada ya kusikia timu yenu inavuma nini, lakini kuna maswali ambayo yanachanganya watu sana mtaani.
Mi niseme kwamba timu ya Urafiki ni timu kuu kama mwenyewe unavyoiona.
Ndio.
Kwa ikiwa uwanjani ina mashabiki wengi, ina wachezaji wazuri tu na wanafanya kazi vizuri. Ya.
Na kuna habari ambazo ziko ambazo wachezaji wengi sana wenu ambao mnaitegemea vile vigogo, kuna huyu vijana wengi sana wale vigogo wale wanamba kule wa kupiga yale mashuti makubwa, kwa sasa hivi wanaanza kuomba nafasi waende, wakina Dadi Elena, kina Opes Pro na wengine kadhalika pale wanaanza omba nafasi ya kusema kwamba watoke kwenye timu waende kuchezea timu nyingine.
Ya, wakina Dadi, wakina Waise, wakina Waise. Yeah. Yeah.
Sasa kama na hivyo tukiangalia sasa mchezaji wenu hapo, uchezaji wenu ni mkubwa sana. Kati yenu nini kuna kitu ambacho unaweza kasema kwa upande wako wewe?
Mimi niseme labda washabiki wao wanaelewa kitu, kwa mchezaji kuomba aende. Iko uhuru kabisa kwenda. Kwani tutamzuia kwa nini? Tumemkuza, ameonekana, tutakuza wengine, timu inaendelea kuwa nzuri tu. Kwa kama wanataka kwenda, haina shida, waende. Waende.
Na lingine swali likitokea kwa sasa hivi hamfanyi mazoezi, si unajua kama na kitu na hicho kinakera sana watu kwa sababu timu mlisikika na kuchukua awadi za kambi, lakini hivi mmeanza zima, Urafiki haisikiki tena.
Yeah. Hamna bro, Urafiki iko poa, iko poa sana na mazoezi tunafanya kama kawaida. Mbona tunafanya kila siku tu. Mazoezi ipo. Kwa wiki ijayo hapa tunaandaa mechi. Tunaandaa mechi na Mazembe.
Yeah.
Yeah.
Tukiangalia skendo za mtandaoni hivi ambazo zina trendi sana siku hizi mbili, mmepana jezi za kuchezea mpira kwenye kabila letu la Kinyarwanda. Sasa kama na swala na hilo watu hawakulishikilia vizuri, kulikuwa nini pale kati?
Kwa mimi niseme kwanza, mimi ni mmoja wapo ambao wale ambao waliongozana kupana jezi, mimi nilikuwepo.
Ndio.
Kwa tuseme humu tuko kambini, sisi wote ni wakimbizi. Kwa ile vurugu vurugu ya kwetu, mimi naomba tuachane nayo tu. Huko sisi ni kitu kimoja. Wakija kuomba jezi tuliwapa tu. Tuliwapa tena kwa bure. Kwa bure, ya. Tuliwapa.
Na tuseme kwamba kwa sasa hivi watu wategemee nini sana, kwa sababu wengine wanasema timu bala babucho bale bamotenda timu yao bwana, timu yomboka.
Hamna, hamna, hamna mwandishi wa habari, hamna. Mimi niseme itakuwa Jumamosi, wiki ijayo.
Ndio. Ndio.
Waje waone timu letu jinsi litakavyotimua vumbi.
Ndio.
Mashabiki waje tu. Mashabiki waje. Kwanza kwa upande wangu mimi nina goli hizi.
Mbili.
Yeah, nina goli mbili.
Una goli mbili.
Yeah, kama kawaida yangu, si unajua.
Na kuna awadi ambayo inatayarishwa hapa tena, mnadhani kama mwaka huu mtaichukua?
Sasa asipochukua sisi, nani ambaye atachukua? Tunachukua kama kawaida yetu.
Kuna Mazembe, kuna Visco.
Hawa ndio usisema wamepigwa jana jana hapa 3-0 mwanangu. Kwa nini unataja Mazembe?
Basi neno lako la mwisho ambao watazamaji wetu wa Mantapala TV wakikuona, unaweza kuwa na neno gani la kuongea?
Ya, mimi niseme kwanza mashabiki wote karibuni sana. Jumamosi tuna mechi ya kiurafiki. Njoeni tu kama mnavyokujaga kipindi chote kile. Kwa tunatimua vumbi na ushindi utakuwa kwa upande wetu. Yeah.
Bwana, mimi nikuachie hapo. Wanasema haujakanyaga mwiba, haujasikia mamako kulia. Sasa ukuje uone sasa ambayo itafanya.